Kundi la mashuhuri la haki za binadamu nchini Sudan, Emergency Lawyers, limetoa taarifa nzito likidai kuwa jeshi la nchi hiyo pamoja na vikosi vya usalama wanawatesa raia hadi kufa na kuendesha kile limeeleza kama chumba cha kunyonga. Ripoti ya kundi hilo imesema limeorodhesha mamia ya visa vya kukamatwa kiholela katika mji mkuu Khartoum. Katika visa vibaya zaidi, baadhi ya waliokuwa wamekamatwa walipatikana wakiwa wamefariki huku miili yao ikionyesha alama za mateso. Taarifa hii inakuja miezi kadhaa baada ya jeshi kurejea kudhibiti Khartoum mwezi Machi kufuatia mapigano makali dhidi ya kikosi cha wanamgambo cha Rapid Support Forces RSF ambacho wamekuwa wakipigana nacho vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya miaka miwili, vita ambavyo tayari vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu. Jeshi halijajibu maombi ya maoni yaliyotumwa na BBC kuhusu madai haya. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Emergency Lawyers walisema wameona ongezeko la hatari la ukiukwaji wa haki za binadamu. Baadhi ya raia wanadaiwa kukamatwa ovyo na kupelekwa katika vituo vikubwa vya kizuizi. Baadhi hufungiwa kwa muda mrefu katika hali duni, wengine hufanyiwa mashtaka yasiyo na misingi ya haki, huku wachache wakiachiliwa wakiwa wagonjwa. Katika matukio mabaya zaidi, baadhi ya waliokuwa kizuizini walipatikana wakiwa wamefariki baada ya mateso makali. Mateso na ukatili wa kizuizini hayana historia mpya Sudan. Yalikuwa ya kawaida wakati wa utawala wa rais wa zamani Omar al-Bashir. Hata hivyo, wakati huu wa vita, pande zote mbili, jeshi la RSF, zimelaumiwa na mashirika ya kimataifa kwa kufanya mauaji, ubakaji, ukamataji holela na mateso makali hadi kifo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa mwezi Machi ilibainisha mtindo mpana wa ukamataji kiholela, mateso na unyanyasaji wa wafungwa. Vita vya Sudan vimezalisha moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kibinadamu duniani. Watu milioni 12 wamelazimika kuyahama makazi yao na njaa kali imetangazwa katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limeonya juu ya mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu katika miaka ya hivi karibuni, ukiwa na takriban wagonjwa 100,000 na vifo 2444 katika mwaka mmoja uliopita. Kwa sasa Sudan inaendelea kuwa kwenye janga la vita, huku raia wakibeba mzigo mkubwa wa mapambano kati ya majeshi mawili yenye nguvu, jeshi la serikali na kundi la wanamgambo la RSF.